Gilly Bonny Online TV.
Hao ni washabiki wakiwa na nia kuwaona wachezaji wao na kuongea nao ni nini ambacho wameweza kukifanya katika mchezo huu wa leo. Tusogee. Baadhi ya mashabiki hawa wakiwa wamezingira magari ya wachezaji, na anayesubiriwa kwa hapa kwa hamu ni Aziz Ki, ndo bado hajatoka. Lakini pia Kibwana Shomari namuona, Kibwana Shomari pia, lakini pia Kibwana Shomari kama unavyoweza kumuona ikiwa leo hajacheza Kibwana Shomari kama unavyoweza kumuona akiwa naye ana simanzi, japokuwa leo hakuweza kucheza katika mchezo huu wa leo. Kibwana Shomari kama unavyoweza kumuona, Kibwana Shomari kama unavyoweza kumuona, licha ya kwamba hakucheza leo, lakini washabiki bado wanampigia shangwe kwamba amefanya vizuri. Bwana Shomari huyo. Bado mashabiki wameazingira magari ya wachezaji, na hii yote ni kuhakikisha kwamba hawajapendezwa na kile ambacho kimeweza kutokea leo. Lakini mwingine ni Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas kama unavyoweza kumuona, na yeye akipigiwa makofi kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa siku hii ya leo. Mudathir Yahya Abbas yeye akipigiwa makofi na mashabiki wakimwimbia. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas, mashabiki wakiwa wanamuimbia kwa kazi ambayo ameweza kuifanya siku hii ya leo, licha ya kwamba wameweza kupoteza kwa mabao 2-0. Bado mashabiki kama unavyoweza kuona wamezingira magari ya viongozi pamoja na wachezaji wa Young Africans. Hii yote ni kuonyesha kwamba hawajaridhika na matokeo ambayo yameweza kutokea katika siku hii ya leo, kupoteza kwa mabao 2, ikiwa ni mechi ya tatu Yanga kucheza na El Hilal Omdurman, lakini pia ni mechi ya pili Yanga kupoteza kwa El Hilal Omdurman. Bana, unazungumza vipi? Mashabiki wa Yanga hao bado wakiwa hawataki kuzungumza kutokana na machungu ambayo wameweza kuyapata leo katika mchezo huu wa leo. Bado washabiki wakiwa wamezingira magari ya wachezaji, lakini pia magari ya viongozi, ili huenda kuonyesha zile hisia zao kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Ama unaweza ni umati wa washabiki wa Yanga akiweza kusubiri wachezaji lakini pia viongozi waweze kutoka ili basi waweze kuwaonyesha hisia zao kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Bado washabiki wakiwa wameendelea kuzingira magari ya wachezaji lakini pia magari ya viongozi mbalimbali wa Yanga, na hii ni kuonyesha kwamba hawajapendezwa na kile ambacho kimetokea katika mchezo huu wa leo kwa kuweza kupoteza mabao 2-0, na ni mara nyingine tena Young Africans wanaweza kufungwa na El Hilal. Bado washabiki lakini pia wakiwa wameendelea kuzingira magari ya mashabiki.
Tushapanga. Hatutaki nani?
Nipo na moja kati ya mashabiki ambao lialia huyo Naam, unazungumziaje?
Mimi siongei sana. Marudio tutacheza wenyewe.
Marudio mtacheza mashabiki.
Wenyewe mashabiki.
Unafikiri leo wapi tumekwama?
Kote kote hamna kitu.
Kote kote.
Kote kote.
Kocha vipi?
Tutacheza wenyewe na makocha tutatafuta wengine.
Baadhi ya mashabiki hao wakisema kwamba tutacheza wenyewe.
Tutacheza wenyewe.
Tutacheza wenyewe. Kama unavyoweza kuona ni umati wa washabiki.
Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.